Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichungwah na mwenyekiti wa chama cha UDA ambaye pia ni gavana wa Meru Cecil Mbarire ndio walikuwa wamepanga njama ya kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani. Haya ni madai yaliyotolewa na katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala mapema leo, ambaye anasisitiza kwamba pia wawili hao ndio waliopanga njama ya kumwondoa yeye kama katibu mkuu chamani. Malala amesisitiza kwamba yeye ndiye katibu mkuu wa chama cha UDA hadi pale ambapo uchaguzi wa chama hicho utafanyika. Malala pia anadai kwamba uteuzi wa Hassan Omar kuwa katibu mkuu wa chama hicho ni kinyume cha sheria na kanuni za chama hicho za ukatibu nchini.
That this coup was plotted and orchestrated by two senior party officials alongside others within the party secretariat. These senior officials are Mrs. Cecil Mbarire and Mr. Kimani Ichungwah, MP for Kikuyu constituency. That my ouster by the above officials had nothing to do with incompetence or my inability to run the UDA party, but was a well-choreographed script intended to climax with the impeachment of the Deputy President, Rigathi Gachagua. My close and inevitable working relationship with the Deputy President, who is also the UDA Deputy Party Leader, irked them. And when their concerted effort, lobbying and coercion to set me against my deputy party leader failed, I was effectively profiled and labeled as an obstacle towards their evil plot and conspiracy to have His Excellency Rigathi Gachagua impeached. I remain the lawful Secretary General of the UDA party.